Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Ah, angalia alafu uje uanze kulaumu saizi hapa. Huo ni fala.
Wewe nani tena? Ngoma na vibrate.
Ah, Samuel mnasema tunaweka pause.
Ah, nisamee mwanangu, nisamee Baghdad.
Anaongeaje?
Bro Jeff.
Oya, Baghdad niambie mwanangu.
Salamu alaikum ba.
Wa alaikum salam. Nipe report.
Leo nilikuwa napitia kwenye mambo ya sheria sheria. Hivi mtu ukiwa unataka kupata proper kitabu labda cha sheria, yani nijue sheria zote ambazo zinaendesha yani zinatutawala hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napata wapi?
Zipo nyingi tu. Lakini ili kila mwananchi aelewe ni kama sheria ni haki ya kila mwananchi, na si lazima ununue vitabu. Unaweza ukaamua ukaenda kwa government publishers ambao wana yani ni publishers wa serikali ambazo ofisi zao zinapatikana mitaa ya si yani, ukivuka Kamata kwa mbele kidogo kabla hujafika hii flyover mpya ya Chang'ombe ambayo ndio inatenganisha Chang'ombe na Ilala, hapa kwa nyuma ndio ofisi zao zilipo. Kwa hiyo kama una shida ya sheria yoyote unaweza ukaenda kuitafuta pale, lakini pia unaweza ukaenda kuitafuta kwenye maktaba.
Walikuwa nasoma sheria ya kifungu cha 39 na 40 cha makosa ya jinai, sijui ni uhaini. Wana mention pale swala la sheria ya kifo. Hivi kuna tofauti kati ya sheria ya kifo na nini na kunyongwa? Yaani hizi ni sheria mbili tofauti.
Kifo imekuja kipindi cha zamani sana Uingereza huko. Kuna mtu alihukumiwa na hukumu ya kunyongwa, akapelekwa kunyongwa. Alipoenda akanyongwa, akaning'inia, kamba ikakatika, akadondoka. Wakataka wafunge kamba nyingine, lakini mahakama ikasema hapana, hukumu imetekelezwa, kwa sababu hukumu ilikuwa ni kunyongwa na sio kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuning'inia pale ni hukumu imekuwa imetekelezeka. Kwa hiyo kutokea hapo sheria ikabadilika sasa, kama si watu hawahukumiwi tena kunyongwa tu, ila wanahukumiwa kunyongwa hadi kifo.
Kwa ufupi kabisa, mwanaume anabakwa, yani anaweza akawa ananyanyaswa kama hivi ambavyo tunaona wanawake labda wanaenda kwenye madawati ya kijinsia kulalamika, labda apewi unyumba, apewi nini, na statement yake kwa sababu yeye alikuwa ananieleza mimi anatamani asishare hivi vitu kwa sababu ugumu wa kujustify, yani huwezi ukaanza kuongea tu mwanaume kwamba da bwana, mimi nateswa na mke wangu kingono, yani unajua kama ile kama dharau hivi, au unaweza ukajishushia heshima. Anajiuliza ana uwezo wa kutokutajwa kabisa, akaweka tu wanasheria wakamsimamia kwenye hili jambo. Na je, kuna madawati yanayosimamia masuala ya mahusiano hasa kwa mtoto wa kiume kwenye kesi za kubaka na kila kitu?
Yaani kwenye sheria ya ubakaji kwanza inabidi tuelewe maana ya ubakaji.
Okay.
Sawa, kuna tafsiri kadhaa ambazo zote zina maana ya ubakaji. Sawa. Ubakaji moja ambayo wengi ndio wanaifahamu ya umemkuta jinsia ya pili, kama wewe ni mwanaume umemkuta mwanamke, au kama ni mwanamke umemkuta mwanaume, lakini mara nyingi ni mwanaume kumkuta mwanamke na kumpiga kabari, kutumia nguvu kumuingilia.
Sawa sawa.
Hiyo ndio definition wengi wakisikia fulani kabakwa, picha ya kwanza inayokuja ni hiyo. Lakini kuna sura ya pili ya kama mtu yoyote, nikisema mtu yoyote namaanisha mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye yuko juu ya umri wa miaka 18 akijamiiana Na binti ambaye yuko chini ya miaka 18, huo pia ni ubakaji.
Yeah, hiyo
Kwa hiyo hakuna kitu kama alikubali, kwa sababu binti mwenye umri wa chini ya miaka 18 hana uwezo wa kuridhia au sheria haimtambui kama mwenye uwezo wa kutoa ridhaa yake.
maamuzi sahihi.
Sio, yanaweza yakawa sahihi, lakini sheria haitambui usahihi au kutokuwa sahihi. Hayo maamuzi inabidi yafanyiwe na mtu.
Okay.
Sawa, ndio tunawaita kwa lugha ya kisheria minors. Minor ni mtu yote ambaye yuko chini ya miaka 18 na meja ni mtu ambaye, na sio meja ya jeshini au ya jeshi la polisi, lakini meja kama mtu alo attain majority.
Hapo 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 hapo.
Naam.
Kwa mfano, kuna unaniambia kwamba mwanafunzi ameingia kwenye hiyo kipengele automatically kwamba haijalishi hata kama ana miaka 22, lakini mwanafunzi ambaye sio wa chuo, ni mwanafunzi tuseme wa advance au wa primary school ama wa secondary school, akifanya hicho unachotaka kuniambia na mtu alomzidi umri, yeye anaingia moja kwa moja kwenye hilo swala la ubakaji au umri unaingia hapo?
Hapana, inabidi tutofautishe sheria mbili.
Okay.
Sawa, kuna sheria ya kumlinda mwanafunzi alafu kuna sheria ya kumlinda mtoto.
Okay.
Wewe ulichofanya umeassume kila mwanafunzi ni mtoto.
Ni mtoto.
Hapana, sheria ya kumlinda mwanafunzi ni exactly that, kumlinda mwanafunzi, mtu anayepata elimu yake.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtoto wa kike sheria hii inamlinda vipi? Inamlinda kwamba kujamiiana na mwanafunzi akiwa chini ya miaka 18 ni ubakaji moja kwa moja, hatudiskasi mambo mengine yoyote.
Ni kosa moja kwa moja. Okay.
Lakini huyu mwanafunzi unayemwongelea wewe amechelewa kuanza shule au nini, ikamkuta labda ana miaka 19, wewe ni mwanafunzi la form 1 form 2, sawa, wewe ukajamiana naye
Ndio huyo nataka kumuongelea, lakini ni mwanafunzi wa darasa la 8, form 2. Mbona unazungumzia mimi?
mfano
Okay.
itakuwa ni kosa tu endapo yule mwanafunzi atashika mimba, lakini kujamiana naye kama kujamiana naye sio kosa.
Hata ukikamatwa kwamba umejamia naye bila mimba sio kosa.
Sio kosa.
Kwa hiyo shida ni umri kwanza.
Shida ya kwanza kinachoangaliwa ni umri.
Okay.
Wakikuta umri ni chini ya miaka 18, hatuna mazungumzo tena, huo ni ubakaji automatic.
Okay. Okay.
Sawa, lakini wakikuta umri amezidi lakini hajashika mimba sio kosa. Kama ameshika mimba ni kosa, na ni miaka 30.
Tuachane na, asante sana. Tunarudi sasa kwenye swali langu ambao ni main. Je, wanaume wana dawati la kwenda kushtakiwa kwamba wamekuwa harassed kimapenzi na wake zao au wachumba zao?
Ndio dawati lipo. Ndio maana haliitwi dawati la wanawake, linaitwa dawati la jinsia.
Okay.
Wanaposema dawati la jinsia, wana maana jinsia ya me na ke.
Sawa.
Sawa, male and female, wote mnakaribishwa.
Asante.
Sema kwa jamii inayotuzunguka, mwanaume kupitia vitendo vya kikatili anapopokea kutoka kwa mwanamke ni jambo la aibu, ni jambo ambalo linashusha wanaume wa mtu. Kwa hiyo wengi kuanzia kwenye familia zao, hata kama wanapitia, wanapata kebehi, wanachekwa, wanaonekana wadhaifu, kwa nini wapitie hivyo? Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwa mwanaume kwenda kuripoti kitu kama hicho. Ila kuna, kwa bahati mbaya, kuna vituo vingine au kuna maafisa wachache wasiofahamu wajibu wao katika hizi kazi, ambao unakuta mwanaume ameenda kuripoti, akifika pale dawati la kwanza, kabla hujapelekwa kwenye dawati la jinsia, wanamdiscourage, wanamkatisha tamaa yule mwanaume, wanamnyong'onyezesha kwamba wewe unapigwaje?
Wanamnyong'onyezesha. Sawa sawa. Unakuja kushtaki nini? Sawa.
Yani wewe unapigwaje mtoto wa kiume na mwanamke?
Na mwanamke,
Kweli mke wako mwenyewe umemtolea mahari anakupiga kimisingi ipi? Wewe au legelege mwenzetu autuambii au ni? Kwa hiyo kuna maneno fulani yanatoka pale ambapo mtu anaona sasa kama nimefika hadi hapa nakutana na hiyo changamoto.
kwa nini iwe hivyo?
Lakini dawati liko kwa ajili ya kila jinsia, mwanamke na mwanaume, na kuna wanaume ambao wamepokea msaada, wachache, na wengi hawapendi iripotiwe kwa sababu ya hiyo aibu, lakini swala likipelekwa kwenye dawati ya jinsia, wale maafisa wanafanyaga kazi zao vizuri kabisa, na wamepokea special training, ukiacha tu training ya polisi kama polisi, lakini wanapewa wanaita gender sensitization, yani kuwa sensitive na jinsia na jinsi ya kudili na makosa ya namna hiyo ya ukatili wa kijinsia.
Na Ili kuhakikisha kwamba mwanamke aliingiliwa, inabidi vipimo vya daktari vithibitishe hilo swala.
Naam.
Sasa inapotokea mwanaume amefanyiwa kitendo kama hicho, kuna kipimo ambacho kinaweza kuthibitisha kama mwanamke au mchumba wake amemfanyia kitendo cha kikatili kwenye hiyo idara ya mapenzi.
Sasa unajua swali lako ulivyoliweka lina ugumu wake unakuja hapa.
Okay.
Kama kwanza ukatili unaoongelea wewe na assume ni kubakwa.
Ndio huo.
Kama mwanamke akibakwa, vipimo vipo vya kuonyesha.
Thibitisha, yes.
Je, mwanaume akibakwa kuna vipimo na mwanamke?
Akibakwa na mwanamke.
Sasa cha kwanza nitakurudisha kwenye tafsiri ya kubakwa ni nini. Sawa. Kubakwa ni kuingiliwa, sawa, kimwili bila ridhaa yako. Sasa ikiwa kwa mwanaume kesi kama hiyo, kinachohitajika kuthibitishwa mahakamani ni kama hakutoa ridhaa yake, sio vipimo.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kwa mfano mwanamke na mwanaume wameenda kupata kilevi, sawa. Mwanaume akaweza kuthibitishia mahakama kama yeye alikuwa amelewa zaidi kuliko mwanamke, watapoenda kufanya tendo la ndoa, anaweza akasema mimi sikuridhia kwa sababu nilikuwa nimelewa sana.
Mwenza wake.
Sasa nitakupa visa fulani vinavyojitokeza na comments za hapa na pale. Kama kuna watu wengi wanafikiria kwamba kama mwanaume hana hisia na mtu, then amewezaje kusimamisha uume na kufanya hilo tendo? Na kama ameweza kusimamisha uume, unasemaje hajaridhia?
Sawa sawa.
Lakini nini biolojia inatuambia kuna sababu kwa nini wazazi ambao wana mtoto wa kike na wa kiume, sawa, watacheza pamoja wakiwa watoto, wakifika umri fulani inabidi watenganishwe vyumba pamoja, wanafahamu huyu ni dadangu na huyu ni kaka, kwa sababu biolojia haichagui. Kwa hiyo mtu kwa uume kusimama anaweza akaguswa kwa namna fulani, hisia zikampanda, pamoja hajaridhia, lakini kwa sababu amelewa, ameguswa hivi, ameguswa vile, uume ukasimama. Kuna wengine wanachoma sindano. Ilitokea hiyo scenario Zimbabwe, kuna wanawake wanne walifungwa kwa kesi ya ubakaji, walikuwa wanatembea na sindano ambazo yani Viagra imechanganywa kama maji, alafu anawachoma wanaume.
Kwa homoni zinakuwa zinachochea.
Kwa hiyo pale hana ridhaa, ni mapigo ya moyo yanaongezeka, damu inasukumwa chini na uume unasimama na wanalala nao. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
By the way, tuendelee, alafu akifika Baghdad, nafikiri anakuja na nani leo Mutrai?
Anakuja na motra.
Yeah, yes.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Mimi sitaki kabisa mkeka wa Jeff mwanangu.
Sababu
Wewe umeniponza nini wiki iliyopita? Niambia ni yani wewe katika mechi zote kitu ambacho ulipatia tu ni ile Chelsea. Skills.
Wow.
Hivi ile nanili ulinitumia? Mechi za kesho.
Kwanza Jeff kwa check kwenye nanilia hapa tuko wewe wazee. Nilikuwa hapa napiga piga ukali, nikasema niwatolee na nyie mchekishie mfumo unapokwenda. Karibuni asi.
Asante. Mimi bwana
Na ngoja nianze kwa sababu msije mkasema oh, wala ametuwekea sumu na nini.
Mbona kama umeanza la huko?
Unataka nianze na katikati?
Yaani ukichukua random ndio yaani kama ulitegesha kwamba hili likae kwa wote.
Basi shika hili brother, shika alafu mimi nichukue jingine, alafu mimi nichukue jingine, au sio?
Nipe hili. Intelligence kabisa.
Umeona alivyovuka akaweka sahani kama amewekea mbuzi hapa.
Alafu akachukua. Na sasa hivi watu wametoa angalizo kwamba hata tukienda kwenye mashughuli ukisikia tu kwenye plate number T 516 sijui A nini, usitoke peke yako. Sasa hivi watu wanatuma tangazo kwa MC, alafu wanakutegea kutoka kwenye gari yako, wanakuwa
Wanakuibia
unakuta mbavu zenyewe hapo zina mashine gani. Kwa hiyo zinakuamrisha unaingia kwenye gari, unatoka vizuri kabisa getini.
kwa amani ya Bwana.
Kwa amani, mkishatoka nje wanakutoa, wanasema.
Do?
Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuwe makini sana. Sina maana ya kwamba story inahusiana na machungwa. Wewe mimi nakuamini na ndio maana nilikuwa natafuta mkeka. Wiki iliyopita Lazio wamenikwamisha.
Mimi niliwaambia Lazio lazima wapate matokeo pale Maradona Stadium, mkaniona mimi sina vipi.
Sawa mfano. Sitaki kufuata mkeka wa Jeff kabisa.
Baghdad.
Uliwafuata Napoli?
Mkeka wa Jeff ambao umenikwamisha ni sehemu mbili. Cha kwanza ni Chelsea amezingua.
Baghdad.
Naam.
Makochi ya toshi unaongelea mkeka nini tena?
Yaani nazungumzia betting.
Mwanangu, swala zima la football huyu msela sio mambo yake. Yaani mpira anaocheza ni rede tu.
Mimi rugby.
Rugby. Asa leo rugby pia zipo lakini kwenye betting, lakini kwa leo hatazungumzia rugby. Tutajikita kwenye
Basi tuongelee wrestling. Au sio mpira?
hamna iko boxing. Yaani kwenye betting kuna boxing pia. Lakini kuna michezo tofauti tofauti, kuna hiyo rugby, kuna boxing, kuna wrestling, kuna casino, kuna canoes, kuna football, kuna
Sawa sawa.
No, hapa nampa Atletico.
tennis, mingi mingi, lakini kwa leo tutajikita tu kwenye football.
Football.
Na kesho Jumamosi kuna baadhi ya game ambazo zinachezwa tofauti tofauti. Kwa mfano Uingereza wanacheza ligi ya Uingereza, wanacheza ligi ya Ujerumani, wanacheza ligi ya Spain, wanacheza Serie A, ligi ya Italy wanacheza, kuna Eredivisie ligi ya Uholanzi wanacheza. Pia na Bongo Yanga nao pia kesho tarehe 16 kesho wanacheza.
Wanacheza. Wanacheza nani yangu?
Yanga wanacheza na El Merreikh.
Mimi sio bongo hiyo.
Rekodi za Yanga unazo, lakini Simba akikuuliza anacheza na nani hujui.
So ya. Simba yeye kesho yeye acheza Simba sasa sifuatilie Simba yani
Sawa. Nataka niweke mkeka. Kwanza wiki iliyopita imenifundisha kitu kimoja.
ndio.
Nimetake notes. Ukiweka labda let's say buku mbili, ukiwa na timu 10 inakupa hela nyingi ya kutamanisha, lakini riski iko nje nje.
Kubwa sana. Ndio.
Na hapa nikiangalia mechi za hizi ambazo umetuma kwenye group, mimi nataka sasa hivi nichague mechi tano tu. Mechi tano. Spain nataka nichague mechi mbili. Italy nachagua mechi
Moja.
nazo mbili. Hapo kuna Muhindi anatafuta wewe.
Umeongeza tena moja.
Alafu England na mechi mbili. Nitakupa. Utatupa msimamo wako. Lakini kwa mfano umeona England na mechi ya West Ham na Man City, naweka hela kwa Man City, na mechi ya Man U na Brighton, wanaitwa Brighton eh?
Brighton.
Nampa Man U.
Kwa sababu yuko nyumbani.
Nyinyi unajua na beti bado kimajina majina eh?
Sawa.
Kama mimi.
Kama wewe Man U.
Mimi hapa ningempa Man U.
Alafu na mechi ya tatu ya Wolves na Liverpool zimefika ngapi? Huku tatu.
Ningempa Liverpool mimi.
Wewe unampa Liverpool, hata mimi nampa Liverpool. Kwa hiyo na Liverpool na Man U na Man City. Hizo tatu. Na kule Italy na Juve na Lazio nampa Juve. Inter si beti wala Napoli si beti, imenikwaza. 4. Alafu Spain kule napiga Juve anacheza na Lazio.
Unasema Juve anacheza na nani? Na Lazio ambao ametoka kumfunga Napoli Maradona Stadium.
Juve anashinda.
Sawa.
Huo ni uhakika, huo mkeka wangu sasa. Alafu na kwenye Italy na beti mechi ya Barcelona na Betis.
Moja. Hiyo ni Spain.
Yaani Spain yeye naweka hela yangu Barcelona. Kwa hiyo nina timu, mkeka wangu na timu sita.
Barcelona anacheza na nani? Na Real Betis.
Betis yeye.
Na Real Betis. Okay.
Kwa mimi mkeka wangu uko hivyo. Timu chache naweka 10,000 inatoa odds ya ngapi?
Niendeleeni kuongea tunakula machungwa hapa.
Kwamba kwanza Fulham wanacheza na Luton. Luton ambaye hajashinda game hata moja. Kwamba mimi kwanza naanza kumpata Fulham. Kwamba hiyo hapo ni sure, hiyo hapo ni uhakika Fulham atashinda.
England hiyo.
Alafu game ya Brighton wakiwa Old Trafford na Manchester United. Manchester United kwanza anaweza akawa hana winga moja ya kulia yule Antony kwa sababu ya mambo yake yale
Sio anaweza akawa hana.
hayupo kwa sababu hajakaribishwa kurudi kambini, si ndio? Baada ya international break. Kwa hiyo technically hayupo and physically hayupo.
Na pia si uongozi wa Manchester pia umetoa Tamko kwamba
Alafu kweli tu hapo kwenye football sasa inaingia tena kwenye sheria. Mwamba mpaka sasa hivi hawana vithibitisho kwamba yupo na hatia, lakini wamemsimamisha kwamba asirudi tena, yale yale ya Greenwood, asirudi tena kambini mpaka uchunguzi utakapokamilika.
Kosa ni
Je, unafikiri amewaharasi baadhi ya wanawake kimapenzi akiwemo girlfriend wake?
Sio tu kwa harass, pia inasemekana yani assault ni kama kuwapiga, yani kuna ametumia nguvu dhidi yao bila ridhaa.
Physically bila ridhaa yao. So umeona sheria na football zinavyokwenda. Kwa hiyo sasa hivi Antony anakuwa yale yale ya Greenwood kwamba haruhusiwi kugusa mpaka pale sheria itakuamuru kwamba hana hatia.
Ifikirie namna hii, ifikirie kama vile ofisini kwako uwe na tuhuma za wizi, unanielewa?
Ndio.
Pamoja bado hujakutwa na hatia, lakini tutakuwa ni ofisi ya ajabu sana tuendelee kuamini, yani kuamini na mali za ofisi, tunaendelea kufanya kazi wakati kuna tuhuma,
Wakati tayari ni mtuhumiwa.
watu wa sheria, si huwa tunasemaga kwamba unapisha uchunguzi.
uchunguzi. Kwa hiyo sio adhabu, bado mshahara wake analipwa, lakini anapisha uchunguzi just in case akikutwa na hatia asiendelee kuharibu image na reputation ya timu yake.
Reputation ya timu yake.
Hebu kipindi nazungumzia mechi ya Manchester United na Brighton. Manchester United yuko nyumbani.
Ndio
Brighton game ilo ya nyuma alimfunga Newcastle goli 3-2.
Brighton.
Brighton. Na game tatu za nyuma za Brighton amefanikiwa kufunga magoli takriban 5 plus. Hiyo mechi atapata goli. Na Man U ana uwezo wa kupata goli. Kwa hiyo game mimi naweka GG. Timu zote mbili zinafunga.
Both team to score.
Yes, timu zote mbili zinafunga.
Rekodi inasemaje kuhusiana na Man U kukutana na Brighton?
Game iliyopita ya mwisho ambayo ilichezwa Old Trafford, Man U alifunga 1-0. Goli la usiku alifunga la penalty la Mac Allister, ambao Mac Allister sasa hivi amesajiliwa Liverpool.
Fulham na Luton
Na Luton mimi nampata Fulham. Yaani hiyo nampata moja kwa moja.
aweki jijini.
Kwa sababu Luton hajashinda mechi hata moja, ni timu ambayo iko kwenye msimamo ya chini sana. Na Fulham wanacheza vizuri, wamedraw na Arsenal Fly Emirates 2-2. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza so inaweza ikamfunga.
Aston Villa anacheza na Crystal Palace.
Hiyo mechi nairuka, si kitu chochote. Kwa sababu timu zote mbili zinakuwa kama zinatushana nguvu, yani play style yao ni ile ile. Kwa hiyo ili nisiriski hela yangu sifanye.
Wolves na Liverpool.
Kwa na Liverpool naweka juu ya goli 2 kwa sababu Liverpool anafunga, Wolves anafunga. Yaani Wolves anaruhusu magoli mengi na Liverpool ana watu wengi wa kufunga, ana Diaz anafunga, ana Jota anafunga, ana Nunez anafunga, ana Szoboszlai anafunga, ana Salah anafunga. Kwa hiyo magoli yatakuwepo. Kwa hiyo naweka juu ya goli 2.
Ukisema juu ya goli 2 ni over under?
Juu over, juu over, over 1.5.
Unawachanganya watu. Over. Okay. Tottenham na anaitwa Sheffield United.
Sheffield United, Tottenham yuko nyumbani.
Ndio.
Tottenham wanashinda. Sheffield wao bado wako chini sana, ndio wamepanda daraja.
Kuna urahisi gani wa mtu kushinda akiwa nyumbani? Hata kama yaani kwamba anaweza akawa yeye ni mkali ama sio mkali, yaani unaangalia vigezo gani vya kuona kwamba huyu kwa sababu yuko nyumbani ameshinda.
Kwanza kuna kitu kimoja tunasema ile advantage ya kuwa nyumbani, kwamba mashabiki wako wako wengi, uwanja wako ambao umeuzoea mara nyingi, kwa sababu kuna ile unafanya mazoezi nje ya uwanja wako wa kuchezea mechi, alafu siku moja kabla mnaenda kuzuru ule uwanja wenu, jinsi ya mnafanya warm up, mnafanya nini.
Experience.
Kwa hiyo
Unaweza kukuta uwanja huo ndo mnafanyia mazoezi ya kuja kucheza hiyo mechi.
saa nyingine watu kweli hawana viwanja vya mazoezi, kwa hiyo wanafanya hapo hapo. Hiyo ni wanasema home advantage. Kwa hiyo uwanja wako una sasa na nyumbani kwako, unajua wapi umefunga, wapi umepamba, umeliweka wapi, umeweka mlingoti kidogo. Kwa ni rahisi.
Mashabiki wana nguvu gani ya kufanya wewe ufunge kama mchezaji?
Tena swali hilo kutoka kwa msanii, kwani wewe kati ya show ya watu watano ambao ndio mashabiki pale timu na show ya watu buku, ipi ina vibe?
Samahani, naomba nielezee kwa namna ambavyo naelewa.
Naam.
Yaani kwamba ukisema mashabiki wa mpira na mashabiki wa muziki, mimi naona ni vitu viwili, kwa sababu Vitu viwili tofauti kwa sababu kwenye swala la muziki inaweza kuwa ni mavibe. Watu wanajua wimbo hata kama hawaupendi wakawa na mavibe nao, kwa sababu watu wengine wana vibe nao ikawa ni mavibe. Lakini swala la mpira, mchezaji inahitajika nguvu ya ziada, yani mchezaji yule aweke nguvu yake yani ya ziada, yani apige mazoezi, afanye nini, yani mpaka aweze kushinda hilo goli ambalo mashabiki watashangilia, kwa sababu mashabiki wanaweza kushangilia moja soka.
Sasa nitakupa mfanano.
Ninachoweza kuambia kila timu Uingereza ina nyimbo yake. Kila timu. Kwa hiyo kipindi washabiki wanashangilia, wanaimba na ile nyimbo ya timu yenu
Inakuwa ni hamasa, hamasa.
Inakupa hamasa.
inakupa hamasa. Ndio maana wasema washabiki ni mchezaji wa 12.
Okay, nice.
Kwamba unaona kipindi kile kilikuwa kuna corona, hamna washabiki, football ilikuwa inapoa. Lakini sasa hivi washabiki wapo, wanaweza washangilia au kumpiga mtu kidudu, inakupa ile energy zaidi ya kuonyesha nini wanatakiwa kuonyesha
Na sometimes dakika 90 umechoka, lakini lile vibe la nje linakupa nguvu
Shangwe lile.
kwamba anaweza kufanya mbona
uendelee, kama unakimbia hadi mbio yako ya mwisho.
ya mwisho.
Lakini tu kuna utofauti wa nyimbo hapo hapo. Nyimbo za wenzetu sio kama za kwetu. Za Mama Amina mbele hazihusiani na soka kabisa. Haya, twenzetu kwa West Ham na
Hilo sasa. Alafu bila usiokijua na wao wanaimba hivyo hivyo ila kwa Kiingereza.
kivipi? Nipe dude moja kama lipo la Mama Amina mbele, Amina mbele mbele.
Maza mimi in front
Hawana hiyo.
Hiyo ni kwa Kiingereza, lakini pia wao wana nyimbo za Kihuni.
Ipi? Afusikilize.
Ndio nakupa.
Unajua, umeona wiki iliyopita tulikuwa tuna discuss hicho, kasemaje huyu mwana kwamba kuna wezi, kuna Nigeria wezi ni wengi kuliko wanaoibiwa. Kazungumzia sasa sana kwa kuna wapiga debe wengi kuliko abiria. Nitajie wimbo mmoja ambao nitajie wimbo mmoja wa Ulaya ambao unafanana kama na Mama Amina mbele.
Nataka msaidia kaka. Okay, unatakiwa pia ufahamu kwamba wahuni wa Tanzania wanachokiongea au mtaa wa Tanzania wanachokiongea ni tofauti na Marekani. Huku unaweza usielewe kwa labda ni unyama kulingana na kwamba yani unajua ni mbele mbele yao.
Sisi na lyrics.
Nakuja
Lakini huku sasa Bongo si Uswahili, huku si Uswahili, huku sisi tunaelewa Kiuswahili.
Jeff, uko boti lao, uko boti langu.
Mimi sina experience ya lyrics za hizo nyimbo kwa upande wako, kwa sababu mimi najua tu nyimbo ya timu yangu ambayo ni Glory Glory Man
nakupa
Umeona anamaanisha nini?
United.
huyo hapa aliposema hiyo Glory Glory Man United, ni sasa unasema lile ni ngoma la Mario lile la Yanga. Lile alilotoa la official la Yanga lile.
Mimi nalijua lakini siwezi kuliimba kwa sababu mimi ni Simba.
Hilo sasa ndio ndio hiyo.
Sawa.
Hilo sasa ni official.
Maele.
Hilo sasa, hiyo ndio nasema official song. Lakini kuna kama hizo. Mimi nakupa mfano. Mimi ni shabiki wa Arsenal.
Nikiingia YouTube ni Google nini?
Yes, ndo nakwambia. Shida sasa wewe unasikiliza kujibu sio kuelewa. Nisikilize.
Okay.
Kwa mfano game kati ya Arsenal na Tottenham, hiyo ni North London Derby, NLD. Hiyo ndo game ambayo ina ya derby kubwa London. Watu waga wanafanya paka violence kwenye game kama hiyo. Wana ngoma yao moja ambayo Arsenal walikuwa wanaiimba, ambapo Arsenal walishia kuchukua kombe mbele ya washabiki wa Tottenham Hotspur pale Selhurst Park, ambao ni uwanja wa Tottenham. Sisi tushia kuchukua kombe pale. Tushia kuchukua pia Old Trafford na chana. Sasa kuna ngoma ambayo inaimbwa wanahitaji ile Spurs is Spurs is shit, Spurs is shit. Hiyo ngoma ipo na watu wanaizungumzia fresh kabisa. Yaani game ile pale ambapo game imechanganya, watu wanaimba hivyo na watu wanaicheza. Sasa na wewe unaimba nyimbo kama hizo. Yaani ziko chanti, ziko kibao.
Sawa.
Kwanza kila mchezaji kama ukichukua ukijua, kila mchezaji pale uwanjani ana chanti yake na washabiki wanaijua. Na kwa sababu washabiki ndio wanazitunga hizo chanti. Kama sasa hivi ya Rice ni Rice Rice baby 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 Rice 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 baby hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ziko hizo ngoma, chanti ziko nyingi sana, nyingi.
Nita research. West Ham na Man City bado tuko England.
Ya, kwa sababu hiyo Man City yuko away, alafu West Ham yuko London Stadium. Hiyo ni mechi nzuri.
Unaweka wapi?
Ndio nakwenda kujibu. Pia hiyo hapo naweka juu ya goli 3, yani magoli matatu. Na ndio over 2.5. Magoli matatu inatoa hiyo game.
Jeff unampa nani?
Nitakuwa chizi nisipompa Man City.
Obvious.
Unampa moja kwa moja.
Moja kwa nzima.
Hii sijiulize kama ile ya Chelsea.
Yeah.
Sawa, twenzetu Spain. Kuna Atletico, kuna Athletic Club na Cadiz.
Athletic Club.
Cadiz. Hiyo mechi naiacha na
Ubeti. Haya, kuna Valencia na Atletico.
Athletic.
Yaani Atletico kwa fomu waliokuwa nao sasa hivi namwekea juu.
Japo Valencia ana naniliu, ana odds nyingi.
Panda odds nyingi uone.
Hivi unajua maana ya odds nini? Ni kama
Kuna time
Yaani
anapigwa.
umeona juzi game ya Taifa Stars na Waarabu.
Aje. Eh.
sisi kiukweli sio kwa ubaya. Tanzania kama tutaendelea kuwa tuna striker kama na Kama Boko, bado tunashindwa kuwapandisha watoto ambao wanacheza nje. Kuna watu si wanacheza mpaka Qatar, ligi ya Qatar, na Watanzania wanacheza ligi ya Qatar. Kuna ule dogo anaitwa Mbappe, wanamuita Mbappe, anaitwa nani? Somebody James, anacheza Genk. Yeah, alikuwa anacheza zamani. Hao ni watu wa kuwaita timu ya taifa waanze kupata experience. Kwa sababu kuna
Yule mwamba anacheza Miami na nani, sio Miami, Marekani.
anacheza Marekani, yeye dogo mmoja naye anacheza Marekani. Na
Yule sio ambaye aliojua akasema sijui ilitokea changamoto gani wakati anataka ku
No, yule si alitokea kwenye kambi za Kigoma, si ndio?
akaenda moja kwa moja Marekani.
Akaenda akajikuta yuko mbele.
Kingine kuna dogo juzi kwenye kufuzu Euro wa dogo mmoja anaitwa Lamine Yamal wa Spain ambaye anacheza Barcelona. Juzi kaingia na miaka 16 kafunga goli international team. Miaka 16 ameingizwa kwenye timu ya taifa ya Spain na akafunga. Kwa hiyo na imagine kama watu wana introduce watu wa miaka 16 sasa hivi kwenye football kwa timu ya taifa. Sisi tutaendelea kuita watu wa miaka 31, 32 na kuna madogo wanaofanya vizuri nchi za watu.
Kwanza wewe umechukuliaje maamuzi ya kocha kutoka kumchukua Kapombe na Mohamed Hussein?
Milioni 500.
Ndio wameshaikuachwa hao majamaa.
Sio katika kumbukumbu yangu.
Umeona muda wote wakina Nyoni wakina nani muda wote tu wako kwenye timu ya taifa. Lakini kuna madogo kama kina Kibabage na chance. Kuna dogo alocheza fullback ya kushoto juzi game Algeria anacheza, wale madogo wacheze, yani ndio muda wao, wanatakiwa wacheze, wakina Mudathiri ya haya, wakina hawa ni beki ambao anacheza, I mean central back ambao anacheza Yanga, nani anacheza na Mwamnyeto, Jobu.
Dickson, unamkumbuka kwa ajili ya urefu wako?
Jobu anatakiwa acheze. Umeelewa? Jobu anatakiwa acheze. Kwa hiyo tutoe ile notion kwamba experience muda wote inafanya kazi. Saa nyingine pia uwezo.
Sometimes una mix.
Tunahitaji fresh legs, wazungu wanasema, yani miguu ambayo iko fresh ili watu waweze kucheza.
Tumalize kwenye mkeka. On top of that pia tumeona Mheshimiwa Rais ametoa milioni 500 na katibu mkuu wa wizara amesema zishawasili wizarani kwa ajili ya timu ya taifa.
Safi sana.
Umesema Atletico na Cadiz, hawa wanaitwa Athletic Club ya na Cadiz, unasema hujabeti.
Hajabeti.
Valencia na Atletico umesema unampa Atletico mapema.
Atletico moja kwa moja.
Alafu kuna hawa wanaitwa Celta Vigo wanacheza na Mallorca
Real Mallorca, Celta Vigo anashinda, nampa double chance, ashinde au draw.
au a draw. Alafu Barcelona na Betis,
Barcelona best tunaweka goli mbili, mechi inatoa zaidi ya goli mbili, yani over 1.5. Barcelona siwaamini sana na naibatiza wanacheza mpira wa kasi. Kwa hiyo naamini magoli yatapatikana.
Italy Serie A tuue Juventus na Lazio,
Naweka juu ya magoli mawili. Kwa sababu Lazio alikusurprise kwa Napoli Maradona Stadium.
both team to score. Sana sana, sio alinisurprise kwa sababu alicancel pia mission zangu.
Kwa hiyo
Yaani mimi kwa nilikuwa na matumaini, nilikwambia kwamba nalipa hichi nalipa hichi.
Ushaanza kuihesabia kichwani.
na Juve kiukweli hawana timu nzuri ambayo ina muunganiko. By the way, Pogba na yeye amekutana na nyundo ya ile ya kutumia dawa za kuongeza nguvu.
Naregesha. Amekutwa na testosterone zaidi ya inayohitajika.
Yes. Kwa hiyo inamaanisha ametumia kitu ambacho kimestimulate
Enhance drugs zinazo
nguvu. Kwa hiyo anaweza akala bani ya magoli matatu. So kwenye hiyo game anaweza, so anaweza hawezi kucheza.
Hii ya Juve.
Kwa hiyo Vlahovic atakuwa pale juu, atakuwepo na yule Chiesa atacheza nafikiri.
So tumpe nani hapa?
Mimi naweka juu ya magoli mawili.
Juu ya mechi nzima.
Lazio najua Lazio
Sawa, Inter na Milan. Hapa ndo sijaelewa.
Inter na AC Milan.
yani nice.
Inter Milan na AC.
Okay.
Hiyo ni Milan derby.
Ambao wewe unampa nani?
Sawa sawa. Na hao wanatumia uwanja mmoja. Akitumia huo unaitwa San Siro, akitumia huo unaitwa Giuseppe Meazza.
Lakini uwanja ni ule ule.
Ule huo mmoja.
Ni sawa sawa na Azam na Yanga watumie Chamazi. Kwamba akitumia Yanga unaitwa jina lake labda
Sawa sawa.
okay.
Mfano wako mzuri.
Mimi si niko vizuri.
Kwa hiyo
Kwa sababu Simba tuna kiwanja chetu.
Hatuna shida.
Basi.
Hawana shida Simba. Mimi unajua sina timu Tanzania.
kiwanja chako sana. Sasa hapo kwa Inter Milan na AC Milan, kwa fomu ya Inter Milan nanisamee, mimi nampata Inter Milan 1-1.
Tena naweza nikakwambia kabisa anaweza akashinda goli 2.
Game ya mwisho Genoa na Napoli.
Napoli.
Napoli asubuhi.
Hiyo leo yani Napoli usio na wasiwasi nayo kwenye hilo swala.
Napoli asubuhi. Hapo kwa wao sijui kina Genoa kina nani usio na wasiwasi naye.
Osimhen hata kuangusha.
Kweli eh? Sawa. Nadhani tukirudi tutapiga story na Motra. Motra hajui kabisa mambo ya soka.
Ametusaidia lakini
Mchezo gani unapenda sana?
Right.
ndio basi yani kwa ajili ya
Ndondi. Dunia nzima bondia wako kipenzi ni.
Kidogo.
Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.